Lakini pia Mr. Ngonjera, kuna kizazi kipya cha muziki ama naweza nikasema kuna wimbi la mastaa katika upande wa Bongo Flava pia nao wanafanya vizuri sana na wengine wameshikiliwa na record label. Tukizungumzia mfano mzuri Zuchu, lakini pia kuna Angela alikuwa pale kwa Konde ya kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia tukiachana na kuzungumzia record label, kuna wasanii kama vile Harmonize ambao wao pia ni wana lebo, lakini pia kuna Diamond Platnumz na vitu kama hivyo hapo. Ushapata nafasi na King Kiba, yes. Ushapata nafasi ya kuweza kukaa labda kuhitaji kufanya kazi na wasanii kwa namna moja ama nyingine?
Uhitaji na wasanii of course na Zuchu of course nimzungumzie Zuchu hapo. Zuchu kwanza yule tunafahamiana of course. Tulikuwa tuna mahusiano of course, na nakumbuka alikuja Bagamoyo hapa tukaongea ongea mengi tu of course, tukaongea mengi na pia
Ni kipindi gani? Na umezungumzia kama ulikuwa na mahusiano. Mahusiano yalikuja baada ya Mr. Ngonjera ama way back?
mwanzo tuzungumzie before kwa sababu mpaka chuo pia madrasa tulisoma wote madrasa. Kwa hiyo yani mtu fulani mtu wangu wa karibu, yani ile mahusiano fulani, si unaelewa ndugu yangu nikwambia mahusiano fulani hivi ya kishikaji fulani hivi.
Ya kishikaji.
Lakini pia kwenye upande wa bwana Diamond Platnumz pia albamu kuna albamu itatoka of course. Kwenye video mule nilikuwepo of course wa baada ya hii trend kuna kitu waliona sema udogo mbona kuna kitu wanacho of course, tumchukue kweli simu
Kuna kazi ya Diamond Platnumz ambazo
of course kwenye albamu yake kuna video mimi nimo mule. Sema sasa tusiliongelee sana kwa sababu yani mwenyewe hajaweka pia ili nani ni sana
tuweke kidogo mipaka katika upande wa kazi ya mtu.
mipaka of course, yeah, tuweke mipaka kidogo.
Lakini sawa, kuna kazi ambayo umefanya na labda tufahamu kidogo kwa namna moja ama nyingine. Connection ilitoka kwa Zuchu kwa namna moja ama nyingine ama ndio hii Mr. Ngonjera?
Of course ukiachana na Zuchu pia kwa sababu video za Mr. Ngonjera zimeenda viral of course. Kwa hiyo wakavutiwa pia na pia nipo na ukaribu na Zuchu. Kitu fulani hivi ambacho ni kitu fulani cha simple yani. Tukakutana pale na uongozi wa WCB tukafanya kitu of course. Wakanilipa of course, nikarudi nyumbani. Ni hivyo of course.
Kumbe jamaa ushaanza kupata madili na pesa zinaingia.
Madili yanapatikana of course. Sema da. Sema tusiliweke wazi sana.
Mbona kama kuna kitu naficha hivi ujue? Yaani naona kabisa kama kuna kitu Mr. Ngonjera unakificha.
Of course.
Kipi hebu niambie kipi ambacho unakificha kwenye upande wa jambo hilo? Unaficha mahusiano yako wewe na Zuchu ama namna ya kipato? Naona kama kuna kitu fulani bado hujataka kukiweka wazi.
Kama awali nilivyokuambia nilifanya video kwenye ile albamu ya Simba of course wakanilipa, lakini da kidogo kwenye malipo pale ikawa hatujaenda sawa kidogo, lakini nimemwachia Allah bwana, jazallahu la heri bwana, wenyewe anasema. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Lakini kufanya kazi na Diamond Platnumz ni kitu kikubwa ambacho pengine mwingine anatamani afanye hata free.
Of course sasa mtu inategemea.
Nategemea.
Kwa sababu mimi nishajipata of course, nishaji katika level fulani hivi, kwa hiyo pale kidogo jamani hata unyonyaji yani usingekuwa mkubwa kivile of course yani
Tuache haya basi. Usije ukamwaga chozi, naona unatamani kuongea afu unaishia kati. Anyway, sawa. Kwa hiyo tufahamu tubaki na hiki ambacho kwamba Zuchu ulishakuwa na mahusiano ya hapa na pale, kishikaji, kiurafiki.
Zuchu mahusiano ya hapa na pale, kwa sababu pia ni mtoto wa Bagamoyo kama nilivyokuambia, pia mpaka nafika kipindi madrasa tumesoma wote, nafikiri ni vitu kama hivyo. Sema kutokana na utengano ni hizi issue za utafutaji tu ndo tu hapa kati tukatengana of course, lakini tulikuwa tupo pamoja of course, yeah.
Sawa, kuna msanii pia ambaye tunamfahamu kwa jina la Harmonize. Kwanza nataka kufahamu na mzungumziaje Harmonize.
Harmonize ni msanii fulani hivi ambaye anafanya poa hapa nchini, pia hata kwenye nje ya nchi huko anafanya vizuri, ni msanii mzuri of course Harmonize. Ni msanii ambaye anafanya vizuri kwa kweli, mpaka lebo ya WCB pia inamhofia, japokuwa lile lilikuwa ni zao lao, lakini ni mziki fulani hivi anaofanya mpaka anakuwa moto sana of course.
Jambo ambalo linapelekea pia hata Diamond Platnumz amesema kwamba anahofia.
Anahofia, anaumiza kichwa yani pale kwa Harmonize. Of course Harmonize ni msanii mzuri. Ni msanii ambaye anaandika sana, anaimba sana na Harmonize anajua of course.
Ushakufikiria labda unaandaa ngonjera mbili tatu afu unatamani kufanya na kazi na msanii, maybe tuchukulie kwa upande wa anyway tu, wewe mwenyewe utuambie katika hizo mfumo wa ngonjera zako, najua inaweza katokea ndugu yangu, kwa sababu ya Mungu mengi. Wasanii wawili watatu wakahitaji bana kuweza kufanya kitu na wewe, tukiachana na masuala ya video kushoot na vitu kama hivyo hapo, labda utie vocal mbili tatu. Tunamwona sisi DJ Ali Ali B, yes, tumeweza kumsikia na miluzi yake kwenye wimbo wa Jux na vitu kama hivyo hapo.
Ali B nampata.
So kuna vitu ambavyo unaweza kuvifanya watu wengine akapenda kwa ukubwa zaidi. Vipi kwa upande wako, si mbili tatu zikaingia kwa wakati mmoja? Huku Alikiba, huku Diamond Platnumz, huku Harmonize na muongezea Marioo hapa katikati. Utakimbilia wapi kwa haraka?
Bwana, mimi nitakimbilia kwa Chibu.
Kwa Chibu.
Chibu Diamond Platnumz of course. Ni kwa sababu
Ni kwa sababu.
Diamond Platnumz ni msanii fulani ambaye ana IQ kubwa. Alafu pia Diamond ni msanii fulani ambaye ana focus sana na mbele. Kwa hiyo napenda kile kitu anachokifanya na napenda sana, na pia Diamond ni msanii mkubwa sana Tanzania hii ukilinganisha na Harmonize, Marioo, labda kidogo Alikiba. Lakini Alikiba pia ni msanii fulani mkubwa, lakini sasa amepoa hapo tofauti na Diamond Platnumz kwa sababu ya of course mimi nisizungumze mengi, sema mimi nitaenda kwa Diamond Platnumz bwana. Taenda kwa Diamond Platnumz akitaka kufanya kazi na mimi au na wakiwekwa hao watu kama hao, mimi nitamchagua bwana Chibu.
Okay.
Na kwa cha kuongezea cha kuongezea nakaribisha sana ndugu zanguni, na matangazo ni bei poa tu. Nakaribisha sana na namba za simu ni 07 62 92 50 95. Narudia tena 07 62 92 50 95. Msiogope jamani, msiogope wala nini kwamba
Bei yako inaanzaje?
ya kawaida tu of course, wasihofie sana kwamba kutakuwa labda na mabei makubwa na nini na nini. Kwa hiyo tunawakaribisha sana jamani, wenye wanahitaji matangazo na nini, of course tunawakaribisha sana.
Sawa kabisa. Bana, mfuatiliaji wa King Paul TV, kama ambavyo umeweza kusikia yale ambayo ndugu yetu Mr. Ngonjera hapa ameweza kuyazungumza na akazungumza mengi sana na ya kueleweka na ya kujitosheleza kabisa. Basi sawa, wewe cha kufanya waweza kutembelea katika mitandao ya kijamii, ukamsearch pale Mr. Ngonjera, tumpe support kijana mwenzetu ili naye pia aweze kufikia yale malengo ambayo ameweza kujiwekea. Lakini pia anachompongeza ni kuweza kujiamini. Ameweza kusema kwamba kuna comedian anafanya kazi, lakini kuna baadhi ya vitu wanabugi kidogo. Sasa yeye anahitaji kuweza kuvisawazisha na kuweza kuweka hali fulani hivi ya heshima katika upande wa comedian. Sasa sina la ziada, lakini pia nikukumbushe kuweza kusubscribe kupitia YouTube channel yetu King Paul TV, lakini pia niko na mwenzangu hapa Feti Media, naye waweza pia kumsubscribe imradi pia mambo yaweze kuwa poa kabisa. Asante sana ndugu yangu kwa muda wako, pia kwa mapokezi na kwa kila kitu.
Bwana, na mimi niwashukuru sana pia kwa support yenu. Niwashukuru kikubwa pia nategemea of course sijui kama mlikuwa mnapajua before hapa Bagamoyo, lakini pia tunakaribisha pia jijini kwetu Bagamoyo. Karibuni sana.
Shukrani sana. Ila leo inaniuma kidogo kuondoka bila samaki.
Samaki huko bichi huko.
Bichi huko.
Samaki.
Unakaa mjini ndugu yangu.
Huko bondeni huko samaki.
Okay, sawa. Bana, cameraman Ndunga, shukrani sana kwa kuweza kuhakikisha picha inakuwa fresh, lakini pia editor wangu mwenyewe Bwana Po, mambo ni mazuri zaidi. Basi niseme asante sana kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho.